Juhudi za kumsaka mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini zimeendelea hii leo, huku kamati ya bunge kuhusu sheria ikimpiga msasa aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la CITAM David Oginde. Kama anavyoarifu Ian Keitani, Oginde ameelezea umuhimu wa tume hiyo katika ustawishaji wa taifa kupitia kwa kupigana na ufisadi nchini.
Baada ya Askofu Eliud Wabukala kumaliza hatamu yake ikawa mwenyekiti wa tume ya kupigana na ufisadi nchini, akihudumu kwa miaka 6, harakati za kutafuta mrithi wake sasa zimeshika kasi.
The first thing I would like us to do is ensure that we as a commission understand what our mandate is and how to execute it in the best way possible.
Hii leo ilikuwa zamu yake aliyekuwa askofu wa kanisa la CITAM David Oginde aliyefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Askofu huyu akielezea ari yake ya kuchukua mikoba ya uongozi ya Wabukala, akielezea umuhimu wa tume hiyo kufanya kazi kwa pamoja baina ya idara zote za tume hiyo katika kuhakikisha kuwa tume hiyo inashinda vita dhidi ya ufisadi.
I see the commission as a governance organ of the EACC, and then we have a secretariat that is leading the management side, headed by a CEO. So the role of the chair and the commission, which under normal circumstances would be called a board, is to provide a right working environment through which the management team can do their work.
Huku wanasiasa mashuhuri wakiondolewa kesi kuhusiana na madai za ufujaji wa mali ya umma, Oginde ameelezea umuhimu wa tume hiyo kufanya uchunguzi kabambe na kwa uwazi ili kuhakikisha kuwa Wakenya wana imani na tume hiyo.
We have seen in this country, not too long ago, cases that are being withdrawn against people who are supposed to have been engaged in corruption. I see only two possibilities. Either that in the first place, those who are false allegations, or in this second place, it is a false allegation. So whether the people who brought them first in were weaponizing corruption or fight against corruption, or the people who are releasing them have also done the same. The truth does not lie in between. It is in either side. And that's how, therefore, people begin to believe that I can be corrupt and get away with it. Because when we see these kinds of things happening, we need to, as a commission, when we take over a case, that that case be thoroughly investigated with facts and figures, so that by the time a case is being prosecuted, it is hopefully a watertight case.
Akidai kuwa ufisadi ndiyo kero kuu ya ustawishaji wa taifa, askofu huyo amedai kuwa ni jukumu la kila mmoja katika juhudi za kupigana ufisadi nchini, akiwalaumu wapiga kura kwa kuwachagua viongozi waliosongwa na kesi za ufisadi.
The focus has been so much on public servants, but public servants don't corrupt themselves. We Kenyans corrupt them. The private sector are involved. So we have to really work together towards a common understanding that corruption is bad for the country. Once we are agreed on that, then it will be easier for us to find ways and means of how to tackle this monster.
Vilevile, Oginde alichukua fursa hiyo kuisihi bunge la kitaifa kusaidia katika vita dhidi ya ufisadi nchini. Ian Keitani, Look Up TV.